Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban ni siku nyingine tena tukiwa tena hapa katika kituo cha afya cha SMV kutokea Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Kishki TV mara kadhaa, mara kwa mara tunakuwa tunafika hapa kila tunapopata taarifa kuhusu kuzaliwa kwa watoto, kwa maana kujifungua kwa mama wajawazito, wale ambao wameishi katika ile ofa ya watu 100, watu ambao ama ofa ambayo ilitangazwa siku ya mashindano makubwa ya 22 ya Qur'an barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na mkurugenzi wa taasisi ya Al Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki alitangaza ofa 100 kwa wakina mama 100 waweze kujifungua bure kabisa katika kituo hiki cha afya cha SMV, na alhamdulillah kila uchao watu waliweza kujitokeza mara kadhaa na watu wamejisajili pia, licha kwamba tayari kuna namba imebaki, kwa maana katika wale 100 kuna zaidi ya asilimia 40 huku bado hawajajisajili. Tuwakumbushe watu bado nafasi zipo, wanaweza wakafika hapa wakaweza kupewa vigezo na masharti. Tumefika hapa kwa sababu tumepata taarifa kuna mama mmoja katika wale 100 wa ofa ameweza kujifungua mapacha. Hivyo Kishki TV tumefika ili tuweze tukazungumze naye yeye, hali yake, hali ya watoto, lakini pia hata wauguzi katika kituo hiki cha afya cha SMV waweze kutueleza. Karibu tuwe pamoja uweze kuwafahamu ambayo yamejiri tena katika siku hii ya leo.
Assalamu alaikum. Kwa jina anaitwa Joha Hassani, ni muuguzi mkunga. Leo asubuhi tulimpokea Najma Deo Lwanga kutoka Kigogo, ana miaka 26. Alikuja akiwa na uchungu. Tulimpokea mida ya saa 1 mpaka saa 2:59 akawa kajifungua watoto mapacha, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, watoto wote walitoka salama, wako vizuri na mama yao yuko vizuri, watoto wetu wananyonya vizuri. Wamejifungua kawaida, kwa hiyo wako odini, kiendelea kuwahudumia. Asante.
Na mtazamaji wa Kishki TV, tumeweza kumsikiliza hapa muuguzi mkunga Madam Joha vile ambavyo ameweza kututhibitishia kuhusiana na yule mjamzito ambaye alifika, na maelezo yake yametosha, na mimi nimeweza kufahamu kile ambacho kimejitokeza hii leo katika kituo hiki cha afya cha SMV hapa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Muda huu ni muda sasa wa kuelekea wodini kwa ajili ya kwenda kumtazama, kumwangalia mzazi ambaye amejifungua watoto wawili kama ambavyo tumeelezwa, ili tuweze kufahamu hali yake ikoje na hali ya watoto pia, lakini hata kwa upande wa huduma za kituo hiki cha SMV vile ambavyo ataweza kuzieleza tangu alipopokelewa mpaka alipofanikiwa kujifungua. Endelea kufuatana nami mpaka tuingie katika wodi hii ya wazazi hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV.
Kwa jina naitwa Najma Deo. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Taarifa hizi nilizipata kwenye mashindano ya Qur'ani. Zilitolewa, ofa hii ilitolewa na Sheikh Kishki. Nashukuru Mungu nimejifungua salama. Ofa, ahadi yao waliosema ni ya kweli. Kwa hiyo naomba na wengine ambao waliojiandikisha kama wanaweza waliojiandikisha tunaomba waweze kuja. Nashukuru nimepokelewa salama, nimejifungua salama, afya yangu inaendelea vizuri. Nawashukuru pia waliotupa ofa hii. Mungu awabariki, Mungu awajalie, awazidishie pale walipotoa. Shukuru Mungu nimejifungua salama na wanangu wanaendelea vizuri.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hichi ndicho kilichojiri hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kutokea cha SMV Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, na umeweza kumsikiliza na kumuona pia mama mzazi huyu ambaye ameweza kujifungua watoto hawa mapacha. Kuzaliwa kwa watoto hawa wawili inakamilisha idadi ya jumla ya watoto takriban 7 waliozaliwa katika ile ofa, kwa maana wazazi 6, watoto ni 7. Hii inakuja kwa sababu mzazi huwa leo Allah amemwafikisha ameweza kujifungua mapacha. Kwa hiyo idadi ya watoto tayari inakuwa imetimia 7, Na wale ambao wametumia nafasi hii ama wameishi ndani ya ofa hii na tayari wameshajifungua wanakuwa ni wazazi 6. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo. Lakini mpaka sasa hivi mara ya mwisho kuzungumza na muhusika hapa, idadi ya waliosajiliwa ilikuwa ni 30 na something, ambayo bado unaona kabisa kuna namba kubwa imesalia. Nitoe wito kwa wote ambao wanafuatilia Kishki TV, ofa hii bado ingalipo. Wale wote wazazi, wale wote wajawazito ambao wana ujauzito na masharti yanawahusu, kwa maana uwezo hawana na masharti mengineyo, ambao wakifika hapa katika kituo hiki cha afya wataweza kuyafahamu, basi ni bora waweze kufika ili waweze kuitumia ofa hiyo. Kishki TV hatuna la ziada. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa wote ambao walikuwa nasi katika siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima, naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, tuwatakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.